Kuja.
Hapa ndio Muslim wote, hata wewe usiende, usimama hapo.
Sawa sawa. Hii ni kwa ajili ya kamati yote. Ndio. Weka chini. Weka vizuri sasa. Vizuri wewe sasa. Simamisha vizuri.
Asante sana. Asante sana.
Hizi ndio wenye miti. Wenye miti. Lakini sasa hii ni maua. Maua gani mzuri namna hii?
Makofi kwa chama, makofi kwa chama.
Haya, na wewe maua ukue haraka. Umechukua? Yes sir. Nimeonekana ama ni Very good.
Iko sawa bana. Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, bado tuko Shimo la Tewa prison kwa upande wa wanawake, na saa hii yaenda saa 12 na bado nimefungika katika jela hii na simu kuanzia saa 8 tumeshikiwa kule kulingamana na sheria zao, huingii na simu hapo. Kwa hivyo kwa wale wanaonipigia simu kuanzia saa 8 mpaka dakika hii, basi muelewa kwamba si madharau, siko na simu hapa. Sheikh Yusuf ambaye tulikuwa na kikao saa 11 sikuweza kuwa na wewe na najua wanipigia, sababu ni kuwa nimefungwa leo Shimo la Tewa hapa. Tumefika hapa kama tulivyoeleza katika video iliyotangulia kwa minajili ya kuja kufungua msikiti wetu huu alhamdulillah, kwa upande wa wanawake, na hapa tuko na msimamizi wa majela yote kwa upande wa dini ya Uislamu.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwa majina naitwa Abbas, Sheikh Abbas Maalim ambao ni msimamizi wa Muslim Affairs katika jela. Niko based huko headquarters. Lengo kubwa yako ile sababu nimekuja hapa leo ni kufungua hii misikiti yetu Shimo Women Muslim Prayer Room ambao ilikuwa imejengwa na nyinyi ambao ni Muslim Mombasa Community Based Organization ambao tuko na hawa representative yao, tuko na hawa hapa director, madam director ako na sisi hapa Khadija, na tumeshukuru sana jameni, ile kazi mlifanya na hii misikiti ni misikiti ambao itasaidia wafungwa wetu, ni Beitullah ambao mlijenga alhamdulillah. Katika jela wafungwa wanazidi kusilimu na pia space inatakikana ambao ibada yao ifanye wasimamishe vizuri. So inshallah taala mimi yangu ni kuwashukuru, na tumefaidika na hii community, hii organization tumefaidika sana sana sana. So inshallah bado tunaomba tushirikiane na nyinyi bado ndio tukue partners kubwa kubwa ambao kwa sababu tuko na challenges mingi katika jela na tunawahitaji kama as Mombasa community, as donors we need you. Currently I'm requesting, naomba on behalf of the Muslim Chaplaincy Kenya Prison Service, naomba msikiti pia ijengewe Shimo medium ambao maalim yangu ndio anasimamia, ako na mimi hapa, yeye ndio pia wako na need, na Waislamu ni wengi wanaendelea kila siku wanasilimu, na pia wanahitaji kisima maji pia hatuna. Pia Manyani, jana nilikuwa Manyani, hawana maji kisima, walikuwa naomba. Pia Machakos nilipitia asubuhi juzi, kufika pale hata misikiti haina maji ya kutawadha. So inshallah taala mtushike mkono na tunashukuru ile mlitufanyia, na pia mzidi inshallah tuendelee kushirikiana na mtufanyie inshallah taala hiyo msaada yote, na tunawaomba shukran, jazakumullahu khairan jaza, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.